Wiki hii katika Maisha na Afya, mamilioni wanahitaji misaada ya kibinadamu na afya ulimwenguni. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi na unatazama Maisha na Afya. Kulingana na Umoja wa Mataifa UN, mtu mmoja kati ya watu 23 hivi sasa anahitaji msaada wa kibinadamu. Mwaka 2023 watu milioni 339 wanahitaji msaada wa kibinadamu na ulinzi, ongezeko kubwa kutoka watu milioni 274 mwanzoni mwa mwaka 2022. UN na mashirika rafiki wanalenga kuwasaidia watu milioni 230 wanaohitaji msaada zaidi katika takriban nchi 69. Kuna ongezeko la idadi ya watu kutokana na matatizo tofauti tofauti, muda pamoja na shinikizo lililowekwa kwenye mfumo wa kibinadamu inaonekana kuongezeka mwaka 2023. Hali hii inachangiwa na matatizo makubwa ya mfumo wa maisha ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa, migogoro ya vita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ukraine, Pembe ya Africa, Jamhuri ya Africa ya Kati, Cameroon, Afghanistan ni miongoni mwa mengine. Kufuatia mapinduzi ya kijeshi nchini Niger na vikwazo vilivyowekwa dhidi ya nchi hiyo, shughuli za baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali zimepungua. Hali hii imezua taharuki miongoni mwa jamii. Fuatilia ripoti hii inayosomwa na Kenneth Bwire kutoka VOA Swahili.
Hamza Jibo ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayohusika na masuala ya elimu, afya na uboreshaji wa mazingira ya kuishi ESCAV. Shirika lake linatoa fursa kwa huduma za afya kwa kuzingatia hasa wagonjwa wa malaria. Pia inahamasisha huduma ya afya wote nchini Niger. Tangu mapinduzi nchini humo yatokee hivi karibuni, washirika wanaofadhili shughuli zao huko ama wamesitisha au kuahirisha utoaji wa misaada.
Où
ECOWAS imeweka vikwazo vingi ambavyo vimeathiri vibaya sekta ya afya ambayo kwa upande wake imezuia utekelezaji wa shughuli zetu katika nyanja hiyo, kwani washirika wetu wengi wamesitisha utoaji wa ufadhili wao na huku wengine wakipunguza au kukata ufadhili wao.
la CEDEAO a un certain nombre de sanctions qui touchent notoirement le secteur de la santé, qui touche aussi la mise en œuvre de nos activités sur le terrain, puisque beaucoup d'entre nos partenaires ont suspendu leur
Kwa hivyo basi, kama taasisi ya kiraia tunajaribu kuendeleza ustahimilivu kutokana na hali ilivyo.
financement.
Kwa mfano, ukosefu wa ufadhili kutuwezesha kutekeleza shughuli zetu kwa sababu ya kizuizi katika benki.
D'autres ont rétréci, j'allais dire, ou limité le financement. Donc nous, en tant qu'organisation de la société civile, nous essayons de développer une résilience.
Hatuna fursa kufikia rasilimali za kutosha ili zituwezeshe kufanya shughuli kadhaa.
Ili kukabiliana na hali hiyo na kupunguza athari mbaya kutokana na kusitishwa kwa huduma hizi, wengi wameweka kipaumbele katika uingiliaji kati.
Kama nitachukua kesi ya malaria, swali muhimu litakuwa ni kuhusu Season Prevention Campaign SPC. Ukweli ni kwamba tunaleta dawa za kuzuia malaria kwa watoto wenye umri wa miaka 0 hadi 5. Kama tunavyojua, tuko katika kipindi cha msimu wa malaria nchini Niger. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha shughuli hizi zinaweza kuendelea katika ngazi ya jamii na tunapunguza shughuli ambazo zinahitaji fedha nyingi hadi hali itakapoimarika katika nchi yetu. Hilo ni suala la kwanza. La pili, pia tunajaribu kuweka mtazamo wa kuangalia upatikanaji wa pembejeo katika vituo vya afya, maeneo ya kuzuia na maeneo ya matibabu, ili tuweze kutoa onyo la mapema na mamlaka inaweza kuchukua hatua ya kuhakikisha mwendelezo wa huduma kulingana na hali iliyopo sasa.
Rabia Jibo Magagi anaratibu Alliance for Peace and Security, muungano wa amani na usalama UPES Niger, taasisi inayofanya kazi katika nyanja za jinsia, amani, usalama, haki za binadamu na utawala. Kabla ya mapinduzi nchini humo, alitakiwa kusafiri kwenda mkoa wa Tillaberi kwa ajili ya kazi zake. Hivi sasa hili haliwezekani.
Hatuwezi kwenda kwa sababu hatuwezi kuchukua fedha kutoka benki.
Déjà, au niveau des banques, on ne peut pas payer.
Kwa hivyo tunasubiri kuona, kwa sababu hatujui twende kwa mamlaka gani.
Si on attend de voir, parce que là, on ne sait même pas à quelle autorité.
Tuna magavana wapya ambao bado hawajaanza kazi rasmi, ingawa tunafanya kazi nao.
Il y a les nouveaux gouverneurs qui sont là, qui ne sont pas bien installés, on travaille avec eux.
Kuna ofisi ya mkoa kwa ajili ya ulinzi wa wanawake na watoto, lakini hivi sasa hakuna wizara.
Et il y a la direction régionale de la protection de la femme et de l'enfant qui maintenant, à notre grande surprise,
Hatujui ni nani tutazungumza naye wakati tunapokwenda Tillaberi. Kwa hivyo hapo ndio ugumu unatokea.
Wakati hali ikizidi kuwa mbaya kati ya mamlaka mpya na ya Niger na jumuiya ya kimataifa hasa ECOWAS, taasisi kadhaa za kimataifa zimeonya katika taarifa ya pamoja kwamba ongezeko la ukosefu wa utulivu na vikwazo vinaweza kuzidisha mahitaji ya kibinadamu kuwa magumu zaidi kwa watu walio katika mazingira mabaya, hasa wanawake na watoto.
Dr. Gwamaka Edward kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF nchini Tanzania, huko mkoani Dodoma, anatueleza zaidi kuhusu changamoto zinazowakabili watumishi wa afya wanaojihusisha na misaada ya kibinadamu.
Ni kweli kwamba wataalamu wa afya wanakumbana na changamoto mbalimbali katika kutoa huduma za afya katika maeneo ya vita au maeneo ambayo yametokea majanga kama ya mafuriko au tetemeko na majanga mengine. Changamoto hizo ni pamoja ni namna ya kuweza kuwafikia wanaohitaji hizo huduma. Kwa kuwa maeneo hayo yanakuwa yamepata majanga ambayo ni vita au matetemeko, miundombinu inakuwa imeharibika. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuwafikia wahitaji kwenda kuwapa hizo huduma za afya ambazo ni huduma za uokozi na huduma za afya. Kitu kingine ni usalama wa wafanyakazi. Katika maeneo ya vita, wafanyakazi wamekuwa shabaha kwa mashambulizi ya makombora na hata vituo vya afya vinaharibiwa na makombora ya kivita. Kwa hiyo wafanyakazi wa afya wamekuwa wakifariki katika maeneo hayo ya vita kwa kuwa wamekuwa ni shabaha ya hayo mashambulizi. Vile vile changamoto nyingine ni ukosefu wa vifaa. Tunahitaji vifaa ambavyo ni magari ya kubebea wagonjwa na hata ndege za kubebea wagonjwa. Nchi masikini ni ngumu kuwa na vifaa hivi kwa ukamilifu kadri ya majanga yalivyotokea. Kwa hiyo changamoto ya madawa, vifaa tiba na bidhaa za afya inakuwa ni changamoto. Watumishi wa afya wanashindwa kutoa huduma ipasavyo kutokana na kwamba hawana vitendanishi na vifaa. Na cha mwisho ni maarifa. Maarifa ya kutoa huduma katika majanga, si watumishi wote wamekuwa wabobezi. Kwa hiyo kuna ukosefu wa maarifa ya kutoa huduma katika hali ya dharura. Kwa hiyo kukosekana kwa ujuzi sahihi kunasababisha huduma isitolewe ipasavyo, hivyo basi waathirika wasipate huduma stahiki, wakafariki ama kupata ulemavu wa kudumu.
Je, unaamka asubuhi na kujihisi uvivu au uchovu? Je, vinywaji vyenye kafini ni muhimu kwako ili kukusaidia uwe mwenye nguvu siku nzima? Kama jibu ni ndio, basi ni wakati wa kufanya mabadiliko na kutengeneza mpango unaoleta tija ya afya ya mwili. Unapoanza siku yako inaweza kuonekana imezorota, lakini utakuwa mwenye nguvu unapofuatilia faida za mfumo wa maisha yenye furaha, afya na wenye tija zaidi. Chakula chenye virutubisho kamili chenye afya ni msingi wa ustawi, lakini ni kawaida kuzingatia kula chakula chenye afya kama chanzo cha kupunguza uzito wa mwili. Kulingana na miongozo ya lishe ya mwaka 2020 ya Dietary Guidelines for Americans, lishe bora inayojumuisha matunda na mboga, protini, maziwa yaliyochujwa mafuta na yenye nafaka kamili inahitajika kuimarisha nguvu kamili mwilini. Kwa kweli unahitaji kuangalia mlo unaokula. Kulala vizuri ni moja ya mambo bora unayoweza kufanya ili kujiwekea siku yenye mafanikio na yenye nguvu. Unapokosa usingizi, unaweza kukaribisha mazingira dhaifu ya afya pamoja na kuathiri vibaya hisia zako, kupoteza mori na viwango bora vya afya. Unapopata usingizi bora ni mojawapo ya tabia njema ambayo watu wengi wanahitaji katika kuboresha afya. Ongeza muda unaotumia na watu ambao ukiwa nao karibu unajihisi furaha. Kutana na watu wengine ambao kuzungumzia matumaini na wana maslahi sawa na ya kwako ili kukupatia nguvu. Kwa upande mwingine, watu ambao hauna uhusiano nao na ambao wana mitazamo hasi mara nyingi hulalamika au wanafanya chaguo lisilo sahihi, na hapo watadidimiza kiwango cha nguvu zako kwa siku. Kuwa makini katika kuchagua nani wa kuwa naye karibu katika maisha yako. Fanya kitu ambacho unakifurahia kila siku, hata kama ni kitendo rahisi kama vile kupika chakula chenye afya bora au kusikiliza wimbo wako unaoupenda.
Kuweka juhudi katika mambo ambayo ni muhimu zaidi kwako itakusaidia kutumia na kuhifadhi nguvu za mwili wako kwa njia ambazo zitaleta faida bora ndani ya mfumo wa afya ya mwili.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linazionya nchi zote duniani kutoacha ufuatiliaji baada ya kirusi kingine cha COVID-19 kujitokeza, japo kwa sasa WHO inasema inafanya uangalizi kuhusu kirusi hicho. Taasisi hiyo ya afya inasema kirusi kipya EG5 ni mazalia ya Omicron na athari zake zinafanana. Khadija Riami anaisoma ripoti hii.
Tangazo lililotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kuhusu kirusi hiki cha kuangaliwa kwa karibu limekuja baada ya matokeo ya matukio takriban 7,000. Kirusi hiki kinaitwa EG5 na kina dalili sawa na zile za Omicron. EG5 ni moja ya virusi ambavyo vinatokana na mzao wa virusi aina ya XBB. Kimegundulika katika nchi 51 hadi hivi sasa, na WHO inasema hilo ni kwa sababu nchi hizo zinafanya upimaji wa kina kwa virusi. Kirusi kimeripotiwa pia nchini China, Korea, Japan, Canada miongoni mwa nchi nyingine. Lakini Maria Van Kerkhove ambaye yuko katika jopo la wataalam ambalo linaishauri WHO anasema takwimu ni vyema zitumiwe kwa tahadhari.
This is not a dominant variant worldwide.
Hiki si kirusi ambacho kimetawala duniani kote.
We classify it as a variant of interest because it has an increased growth rate.
Tunakiainisha kama kirusi kinachoangaliwa kwa sababu kina kiwango cha ukuaji wake na tunatarajia kwamba kitaongezeka katika kugunduliwa kwake kote duniani, lakini ufuatiliaji na matokeo yake bado ni ya kiasi.
We expect that it will increase in detection around the world, but surveillance and sequencing remains quite limited, so it's very difficult for us to say what these.
EG5 kimetengwa kama ni kirusi cha kufuatiliwa kwa sasa kwa sababu ya usambazaji wake. Kerkhove anaelezea kwa nini WHO inakitaja ni kirusi cha kufuatiliwa.
We're looking at several different characteristics of them: growth rate, immune escape, severity, and our impact on interventions, how our diagnostics, therapeutics, work.
Tunaangalia tabia kadhaa tofauti za ukuaji wake na muundo usio wa kawaida kwa ukali wake na athari zetu katika kuingilia kati, utambuzi wetu ukoje, tiba na chanjo zitavyofanya kazi.
So all of the variants that are in circulation, we are constantly monitoring those against those different characteristics. For EG.5, we see that it has an increased growth rate, which means it's more transmissible because of that.
Kwa hiyo virusi vyote ambavyo vinasambaa tunavifuatilia mara kwa mara dhidi ya vile ambavyo vina tabia tofauti.
Kwa mujibu wa Kerkhove, ni muhimu kwa watu walio katika mazingira hatarishi wenye matatizo ya kiafya kupimwa kwa sababu hivi sasa kuna matibabu mengi ambayo wanaweza kutibiwa.
In winter months, people spend more time indoors, but in the summer, people are spending more time indoors because of air conditioning.
Katika miezi ya baridi kali sana, unajua watu hutumia muda mwingi zaidi majumbani, lakini wakati wa majira ya joto watu wanatumia muda mwingi zaidi ndani ya nyumba kwa sababu ya viyoyozi.
This virus will take advantage.
Virusi vitaichukulia fursa hii.
Kuanzia Agosti 8, Eris kimegundulika katika nchi zaidi ya 50. Hiyo ni kwa mujibu wa WHO. Kirusi hivi cha sasa cha COVID ni cha kawaida sana na kinakuwa kwa haraka sana nchini Marekani. Kwa mujibu wa CDC, inakadiriwa kinahusika kwa kiasi cha asilimia 17 ya kesi za sasa. Pfizer, Moderna na Novavax wametengeneza aina mpya ya chanjo zao kulenga aina nyingine ya kirusi cha Omicron cha XBB 1.5 ambacho ni sawa na Eris. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha kipindi hiki, pamoja na wewe mtazamaji kupata fursa ya kupata kipindi hiki kupitia televisheni shirika huko Afrika Mashariki na Kati, mimi naitwa Mkamiti Kibayasi nikikuaga kutoka Washington DC.